Zari anaondoka lini?
Mimi naona aondoke hata kesho, naye anatuburuza. Leo mara kasaini dili hili, kesho kasaini dili hili, wengine wasaini nini sasa?
Sawa. Na saizi tunaambiwa kwamba upepo wote wa Zuchu kauchukua Zari.
Si unajua mwenye mali akija mchepuko aka pembeni kidogo. Wewe ulisikia wapi? Wewe ulisikia wapi? Eti wewe ulisikia wapi? Mimi naomba Hamisa ni mdogo sana kwa mama Diamond. Yaani ni mama yake anamzaa huku amesimama kwenye kiti kirefu anakunywa Fanta Passion.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo Touch as usual, na leo nipo na Katibu wa Umbea. Kutokana na zile story ambazo waga zina make headline kwenye mitandao ya kijamii, nikaona sio kesi niweze kumtafuta ili tuweze kuzungumza naye, kwa sababu toka Zari aweze kudondoka hapa mjini hatujapata ule ubuyu. Mara tunaona Zari yuko huku, mara kule. Tunaona watu wengi wanazungumza kuhusiana na ndoa na vitu kama hivyo, lakini hatujajua ukweli ni nini. So nikukumbushe tu kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Katibu wa Umbea, mambo
Poa sana.
kwema? Bwana, umependeza, nimeipenda hiyo miwani.
Takupa ukiondoka.
Safi. Katibu wa Umbea bwana, tumeona mapokezi ya Zari na kuna wengi walikuwa wanatamani sana kumuona Zari akidondoka hapa nchini Tanzania. Kwa upande wako wewe, baada ya Zari kufika hapa Tanzania, kitu gani kilikuijia kichwani kama mbea?
Kwanza nilienjoy kumuona. Sio tu kumuona sura yake, kumuona vile mkono wake kama wa kwangu, si unajua? Amejaliwa mashallah, wanawake tuliojaliwa kama hivi huwa tuna akili sana. Tulijaliwa mikono minene. Kitu kingine nilifurahi amewaleta watoto baada ya mikiki mikiki mingi, alisema sitawaleta watoto wenu, tukaitwa mpaka mijibu kama una kumbukumbu. Kwa hiyo nimefurahi kabadilisha mawazo, amekuja kwetu, katuletea watoto. Yeah.
Mange Kimambi kamchamba bwana, kanenepa na vitu kama hivyo. Wewe sijakuona ukiposti hizo post.
Unajua tulionenepa tumerizika. Sio yeye tu, hata mimi tumerizika, maisha yetu ni mazuri afu ni mepesi. Kwa mtu kunenepa ni haki yake, lakini pia miili sio mizuri. Yeah, bidi afanye mazoezi sana. Yeah.
Watu wanajiuliza, kwa hiyo Diamondplatnumz atamuoa Zari au ni kwa sababu tu wamefanikiwa kupata watoto? Kwa sababu Diamondplatnumz alifunguka na kusema mwaka huu hauishi lazima aoe.
Ataoa ila sio mwaka huu. Ila kumuoa atamuoa, ila sio mwaka huu.
Kwa hiyo unatuthibitishia kabisa kwamba Zari ataolewa na Diamond Platnumz.
Yeah, anaolewa. Wewe unaona mpaka kaingia hapa sio mchezo, kakubali msamaha. Mwanzo alifuatwa akaomba msamaha akakataa, ila sasa hivi ameona umri unaenda, ndoa haipati. Anaona sasa nitakufa mimi jamani, nakuja kufa nikiwa sina mume. Ameamua kurudi, fanya mchezo ni la kuolewa. Kuolewa ni bahati.
By the way, tunaona kuna wanawake wengi sana wanashindwa kukaa pale kwa tuseme kwa mama Diamond Platnumz inakuwa ngumu sana kuwakubali. Unahisi ni kwa nini kwa Zari imekuwa rahisi sana?
Sio kwamba hawakubali, huwa anawakubali. Ila wenyewe wanaenda na mambo mengi, pilika pilika nyingi wakifika ndani. Ndio maana kama una kumbukumbu nzuri katika wanawake wa Diamond ambao Diamond aliapa kabisa, mimi nikiachana na huyu nitatembea kwa magoti. Na familia pia haijawahi kumwataki na maneno maneno, ni Zari. Kwa sababu Zari kweli ana kasoro zake, lakini anajiheshimu na alikuwa anaheshimu kwamba huyu ni mama, japokuwa age inaenda naendana, ila alikuwa anajua kabisa huyu ni mama, huyu ni baby, yule sijui mdogo wake, sijui ni baby wake, hata sielewi. Ila alikuwa ana heshima, japokuwa yeye mkubwa, Diamond mdogo, heshima ilikuwa inatawala. Japokuwa yeye na mama Diamond hawajapishana sana, lakini heshima ilikuwa inatawala. Umenielewa? Hawa wengine visisimizi, lakini wakifika wanainua pua juu namna hiyo utafikiri kangaroo anataka kuruka juu. Hawana heshima. Ndio maana ndio, subiri mwandishi, usitake kunikatisha, nitashika maiki mwenyewe. Ndio maana yanawashinda, sio kwamba wanafukuzwa, hawafukuzwi. Yanawashinda kwa sababu hawajiheshimu. Wewe mwanamke gani mara umefumaniwa kidimbwi, mara umefumaniwa huku, unasema eti na mimi nataka ndoa. Hakuna ndoa hapa, hata mimi nimekataa.
Nani sasa huyo?
Amna, unajua saa nyingine nikivutaga ugoro wangu vinanipanda mpaka nishamchamba shoga yangu. Usinigombanishe.
Sawa. Kuna ugomvi ambao ulikuwa unaendelea kwenye mitandao ya kijamii, Mama Dangote na Hamisa Mobetto, huyu kasema hili, huyu kasema hili. Tunataka tufahamu kwa upande wako. Kwanza unaweza ukatuambia chanzo cha ule ugomvi ni nini?
Wewe hujui?
Ndio maana nimekuuliza.
Na mimi nataka kujua kama unajua au hujui, maana najua nyewe andisha nyewe mambo mengi mnajua ila mnakalia kifuani. Wewe hujui?
Tunataka wafahamu sasa watu ambao wanatizama Bongo Touch.
Na watu wengine wanataka kujua. Kama na watu wengine mimi nitawajuza.
Okay. Oh God. Iko hivi. Hamisa sio kwamba alikuwa apendwi na yule mama. Mwanzoni alikuwa anapendwa, lakini nadhani alishindwa kujiheshimu. Ukipishana Kiswahili na mzazi wako, huwezi kumtolea mzazi wako maneno machafu au kumtukana mzazi wako hata siku moja. Ukipishana kauli na mzazi wako lazima utajishusha, uombe radhi pale unapokosea. Umeelewa? Sio mzazi tu, hata mawifi. Mawifi ni watu wa kuheshimu sana. Unajua mawifi wakikukataa, wamekukataa, anaweza akamshawishi hadi kaka akakukataa vile vile. Lakini akikukubali, wamekukubali. Sasa kama unakumbuka kipindi cha nyuma hapa kulitokea kupishana kauli kati ya Hamisa na Mama Diamond. Lakini issue ilipotokea Diamond nani Hamisa alikuja kuingia kwenye peji ya mtoto akakomenti, kuna alimjibu mtu comment kwamba alimjibu Hamisa na Mama D kwamba walitaka niwafulie hadi chupi ndo wajue kwamba nawapenda. Ile kauli ni mbaya hasa kwa kumtolea mzazi wa mtu. Umenielewa? Mzazi wa mtu ni mtu wa kuheshimiwa, huwezi ukamtolea kauli ya kijinga namna hiyo. Watu wengi hiki kitu nadhani hawakikumbuki. Ila kwa sisi wa Mbeya watunza kumbukumbu, wanafiki, wenye jiji letu, tunakumbuka hii kauli aliwahi kuitoa, na hii kauli kwa akili zangu za haraka haraka ndo chanzo cha bifu lao. Maana baada ya hii kauli mambo ndo yalianza kuwa vurugu, simu ya hela inaingia.
Sawa, acha tupokee simu kwanza. Au tupokee simu, tutakata.
Manka. Kwani ameamini sasa? Hebu subiri nafanya interview hapo.
Endelea au sio? Sasa sawa, hiyo comment ambayo Hamisa Mobetto aliweza kuiandika kupitia Instagram inasemekana ndio ugomvi kama ambavyo umetuambia. Unahisi ni kwa nini labda Hamisa alifikia huko?
Si ndio nakwambia ni kutokujiheshimu. We mzazi wako mkigombana, unaweza kwenda kumtukana mzazi wako? Unaweza kumtukana? Huwezi. Hamisa ni mdogo sana kwa Mama Diamond. Yaani ni mama yake anamzaa huku amesimama kwenye kiti kirefu anakunywa Fanta Passion. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo inatakiwa muheshimu, haina haja ya kujibizana. Hata kwa heshima Hamisa ni mdogo. Sio kama namchukia Hamisa, no, nampenda sana Hamisa, lakini kuna baadhi ya vitu anavyofanya inabidi ajirekebishe. Bila kuvirekebisha hivyo vitu atakuwa kila siku anakwaruzana, sio kwa Mama Diamond tu. Kesho kutwa ataenda kuishi na mama mkuu mwingine, watashindwana. Kwa sababu gani? Ya maneno machafu. Unamtukana mama mtu huku unampenda mtoto wake. Nini kinaendelea? Mama lazima akukatae tu. Hata kama ukitaka kuonyesha ule upendo, kama hujaomba msamaha kwa kile ulichokifanya, hawezi akakukubali. Yes, mimi mwenyewe ni mama. Mtu akinitukana, hata akimtukana mwanangu tunakuja juu kama mtu majirani.
Sawa, by the way tunataka tufahamu pia issue ambayo kwa sasa watu wengi wanaitamani sana kuwakutanisha wale watoto Tiffah, Nillan, Dylan na mtoto wa Tanasha. Unahisi kwa nini mpaka saa hizi inaonekana ni ngumu sana kuweza kuwakutanisha hawa watoto ambao ni wa baba mmoja?
Mimi naona hamna ugumu na watakutana tu. Ugumu uko wapi? Wewe ulisikia wapi? Wewe uliona wapi? Hamna ugumu, watakutana tu. Yaani damu moja ni damu moja, hata kama sio leo, hata kama ni baada ya miaka 5, watakutana tu na watakaa pamoja na baba yao, wataenjoy maisha. Ila shosti bila kwenda kuomba msamaha, kwa kweli amechambia wembe.
Labda nataka nifahamu pia kwa upande wako kwa tukio ambalo linaendelea saa hizi, Zari kuwepo pale nyumbani kwa Diamond Platnumz. Kati ya hawa wanawake ambao wamebakia, Hamisa Mobetto, Tanasha Donna, labda tumweke na Wema Sepetu kwa mbali sana, unahisi nani ambaye anaumia sana?
Anayeumia kwa kumfanyaje yani?
Kwa sababu tunaona ukaribu sasa wa Diamond Platnumz umehamia kabisa kwa Zari 100%.
Okay, anayeumia sana sana sana. Wako wawili wanaoumia. Wa kwanza ni Hamisa. Yaani yule hii kitu yake namchonyota mpaka alafu wa pili ni Wema.
Kwa nini Wema?
Ya, Wema anaonekana anampenda sana Diamond. Yaani sana, yaani hawezi kumsahau Diamond na kulinganisha na levels sasa hivi alizokuwa nazo za maisha. Kwa anamtamania sana yule jamaa basi tu.
Unahisi kitu gani sana Wema anajutia kwa Diamond Platnumz?
Pengine ana